Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika hospitali ya kujifungua kina mama ya Pumwani. Wafanyikazi wakiwa wamemgoja gavana wa Nairobi Evans Kidero aje kuwahutubia ama pia kujadili mwelekeo wa mgomo wao ulioanza siku ya Ijumaa juma lililopita. Wakati huo huo, huduma katika hospitali hiyo zilikuwa zimesitishwa kufuatia mgomo wa wauguzi na wafanyikazi walio chini ya wafanyikazi wa kaunti ya Nairobi wanaotaka nyongeza ya mishahara. Na tulipoamua kuingia ndani, wafanyikazi wa muda walikuwa katika harakati ya kusafisha hospitali hiyo ambayo ilikuwa imetelekwa tangu Ijumaa. Lakini je, kilio chao haswa ni kipi?
It is not about the negotiating with management wa Pumwani. Mtu akitaka kusimamisha sisi lazima aende Industrial Court kwa jaji anaitwa Rika, ndiye ametupatia uwezo wa kuenda nje, lazima wa implement the so-called CBA.
We have workers, county workers that have been devolved. So we can see how can we integrate and rationalize the workforce that we have and see what is the gap, and if there's a gap, can we now address that gap?
Kwa masaa 4 hakukuwa na dalili ya gavana Kidero kuwasili mahali hapo, na hapo ndipo wafanyikazi hawa waliamua kuchukua hatua ya kuelekea katika ofisi za kaunti na kutoa malalamishi yao wakiwa na matumaini yatatiliwa maanani. Wafanyikazi hao wakiapa kuendelea na mgomo hadi watakapoongezwa mishahara kama ilivyoafikiwa hapo awali. Ni baada ya mahakama kumpa afueni Kidero hapo jana kwa kutupilia mbali rufaa ya kupinga uchaguzi wake. Gavana Kidero alijipata akisalia na kikwazo kimoja tu, kile cha jaribio la bunge la kaunti ya Nairobi kutaka kumtoa mamlakani kwa madai ya kutofaa kushikilia wadhifa huo.
And therefore I think why we have called all these parties is essentially to resolve some of those issues.
Mbali na hayo, kamati ya seneti kuhusu ugatuzi imemwagiza Kidero na waziri wa ugatuzi Anne Waiguru wafike mbele yake siku ya Jumatatu kuangazia mgomo huo wa wafanyikazi ambao umeingia juma la pili. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.